Bwana Mheshimiwa RC, sasa
Nishike mkono.
Nivushie.
Amana.
nivushie amana. Sasa nivushie amana. Mganga mfawidhi ametuelezea.
Ndio.
Tunarudi kwako Mheshimiwa RC.
Tunavuka vukaje? Kwa maana
Tunavukaje sisi?
Unatakaje wewe tuvuke? Huo mvusho huo uende vipi?
Unatakaje ili tuvuke? Ndio.
Ya kwanza niwashukuru sana tena, na niliwahi kufuatilia mjadala siku moja hapa.
Ndio. Ndio.
Mmoja wenu nadhani kama sio Brother Ando basi nimesahau, akawa anauliza kwa nini huwa mnataja taja sana jina la Mheshimiwa Rais kwamba amefanya amefanya amefanya.
Ndio.
Lakini naomba tu niseme ukweli kwamba hata ndani ya nyumba baba anaweza kuwa na pesa nyingi, mama anaweza kuwa na pesa kidogo, lakini unaweza ukashangaa pesa mama ndio inalisha familia na pesa baba inalisha majirani.
Ndio.
Hii ni kutokana tu na ukweli kwamba usipopata mama mwenye akili katika kichwa bado huwezi kuiumba familia iliyo timamu.
Ndio. Ndio.
Ndio maana kwa dhati hata mtoto mdogo anapozaliwa anataja sana jina la mama, sio kwa bahati mbaya, kwa sababu akitaka kunyonya kwa mama, akitaka kucheza kwa
Ndio. Ni kweli, ni kweli. Ndio.
kula
mama, akitaka kuoga kwa mama, akitaka kula kwa mama.
Ndio.
Kwa hiyo neno Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr.
Ndio.
Samia Suluhu Hassan halitajwi kama sehemu ya ufahari, inatajwa kama utamaduni uliokushajengeka kwa matendo yake.
Ndio. Ni kweli.
Na kwa mantiki hiyo, kwa Amana Hospital, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amesimamia, ameratibu na ameruhusu fedha zaidi ya bilioni 8 ziweze kukarabati kituo cha afya kile cha zamani, hospitali hiyo ya sasa na ambayo imepata hadhi ya kuwa ni hospitali ya rufaa ya mkoa, na ambayo hospitali hiyo imeanza kama kwa mujibu wa dokta tangu mwaka 1954. Na kwa mantiki hiyo, sura unayoiona sasa ya hospitali ya Amana ni ile bilioni 8 na ziada kidogo ambayo imekushawekwa na serikali kwa usimamizi mkubwa sana wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa mantiki hiyo sasa, baada ya kuona kwamba bado tuna uhitaji mkubwa sana, ndio leo tunapiga hodi tena Wasafi TV, Wasafi FM, kwa kumaanisha nini?
Ndio.
Kwamba sasa ni muda mzuri sana wa Watanzania kuachana na uhuni ili tuweze sasa kushirikiana kama hayo ambayo mmesema.
hapo hapo nikuombe ushikilie hapo hapo mheshimiwa.
Hapo hapo.
Good morning. Habari za asubuhi.